Rais na kuashiria kusambaratika kwa ndoto ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuwa rais kwa mara ya tano. Raila leo alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Ministry mtaani Donholm, kaunti ya Nairobi. Kando na kuimba nyimbo za sifa zilizoporomoshwa maabadini, Raila aliandamana na viongozi mbalimbali wa Azimio. Aidha, aliungana na maelfu ya waumini kusikiza mahubiri ya siku katika juhudi za kujipa moyo na motisha kuwa ushindi wa mpinzani wake haukuwa umesambaratisha kabisa ndoto yake. Na alipokabidhiwa kipaza sauti kuhutubia waumini wenzake, Raila alichukua fursa hiyo kuwatia moyo wafuasi wake, akisema kuwa Jumatatu ataelekea katika mahakama ya upeo kupinga ushindi wa Ruto.
There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow in the court of our country.
Kulingana na Raila, kikosi chake cha wanasheria tayari kimekusanya ushahidi tosha wa kulishawishi jopo la majaji 7 wa mahakama ya upeo kufutilia mbali ushindi wa Ruto.
We can see the looters trying to run away, trying to bribe, trying to coerce, trying to blackmail, trying to intimidate. But the spirit of the great people of Kenya shall not be muzzled.
Viongozi wengine wa Azimio vile vile wakisisitiza kuwa ushindani kati yao na Ruto ulikuwa ndio sasa unaingia awamu ya pili.
Na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali, na sheria imeturuhusu maswali, maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu.
Baba na mama, take heart. The Lord has overcome the world. For in every mess, there is a message. In every test, there is a testimony.
Aidha, wandani hao wa Raila walimsuta mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.